Baada ya masomo ya sekondari, George anafanikiwa kujiunga chuo kikuu. Akiwa chuo kikuu, George anaingia katika crush na mwanamke aitwaye Glory, mwanamke ambaye upole wake, adabu aliyokuwa nayo vilimpagawisha George. George alimpenda mwanamke huyu kiukweli, na step aliyobakiza ilikuwa ni kumweleza tu ukweli, jambo lililokuwa ni kama kuruka ukuta wa futi 50 bila nyenzo. George alikuwa ni kama aliyefungiwa jiwe mdomoni kila wakati alipokuwa akitaka kueleza ukweli alionao moyoni, kulitoa zito katika moyo wake. Kila alipokuwa akitaka kulitoa neno lile, kumweleza ukweli binti yule, George alikuwa akitoa excuse. Ah, yuko na marafiki zake siku nyingine. Ah, leo anaonekana yuko busy, leo anaonekana hana mood, leo anaonekana hana furaha. Yaani ni excuse juu ya excuse. Kutokana na uwezo wa George kitaaluma, George alikuwa ni mtu mwenye uwezo mkubwa sana darasani. Siku moja alipata simu kutoka kwa mtu ambaye hakumfahamu. Mtu yule alijitambulisha ni kama classmate wa George na aliomba kwamba waweze kuwa marafiki, urafiki wa kimasomo. Basi George alikubali na wawili hao waliweza kuwa marafiki, tena urafiki wa kimasomo, kusaidizana darasani. Basi George na John walianza urafiki uliolenga katika masomo. Baada ya masomo, kama unavyofahamu vijana, stori kadha wa kadha ziliwatoka midomoni mwao. John alimpa stori za crush wake, jina na kozi aliyokuwa akisoma, kwani ilikuwa ni tofauti na kozi waliokuwa akisoma wao. Zamu ya George nayo ilifika vile vile. George alimtamka na kusema jina la crush wake kwamba crush wangu anaitwa Glory na ni classmate wetu, yani kwamba walikuwa wakisoma pamoja. Basi wawili hao stori ziliendelea siku hadi siku, na kila baada ya siku 3 mpaka 4 John alikuwa akimpigia simu George kwa ajili ya ufafanuzi katika topiki fulani, na kila baada ya ufafanuzi wa topiki ile walipokuwa wakikutana, John alikuwa akitaka kujua zaidi kuhusu crush wa George ama Glory. Kila wanapokutana alikuwa akiuliza juu ya huyu Glory, alitaka kujua ni mambo gani anayofanya, anapenda nini na ana sifa zipi. Basi George alikuwa akifunguka na kumweleza chunguzi zote ambazo alishawahi kuzifanya juu ya mwanadada huyo. Baada ya miezi 5, rafiki wa karibu wa George alikwenda kwa jina la Alfred alimpigia simu na kumweleza kuwa hivi, unafahamu John anatoka na Glory? George alijibu haiwezekani, lakini Alfred alimwambia na kumwaminisha kwamba kitendo kinachoendelea ni ukweli na inabidi afuatilie. Basi George aliweza kufuatilia swala hili kama ni kweli ama lina uongo, na mwisho wa siku jibu lilikuwa ni dhahiri shahiri ni kweli. Kitendo hiki kilimuumiza sana George, kiliuchoma moyo wake. Alishindwa kuvuta pumzi ndani ya dakika 1 mpaka 2. Rafiki aliyemwamini na kumpatia siri za crush wake Glory leo kamwahi. Basi George aliamua kuvunja uhusiano wake aliutengeneza baina yake na John, na kuanzia siku hiyo hawakuwa marafiki tena. Katika maisha hakuna kusita, hakuna kungoja. Unachowaza kukikamilisha kesho, wenzako wanawaza kukikamilisha leo. Nitamwambia kesho, wenzako wanamwambia leo. Nitaanza kesho, wenzako wanaanza leo. Unasita nini? Excuse, excuse za nini? Unaogopa kufeli ama? Ukifeli unaamka unasonga mbele. Unaogopa kufanya makosa? Ndio kujifunza. Una wazo la biashara lifanyie kazi leo. Unataka kuandaa business plan, andaa business plan leo. Unataka kupunguza uzito, anza mazoezi leo. Anza utaratibu wa kupunguza uzito leo. Kesho, kesho, mimi sijui kesho, naithamini kwanza leo. Kesho ya nini? Fikiri hili naliweka kichwani. Hakuna kesho, hakuna kusita, ni kujaribu, hakuna kuogopa makosa, ni kufanya makosa na kujifunza. Tunasonga mbele.